Na kipengele hiki cha urefu tunapokizingatia ni muhimu kwa sababu huwa tunawagawa wanafunzi katika mtahini anapoiangalia ile kazi anagawa mwanafunzi katika mawanda manne. Mwanafunzi ambaye anatumia neno moja hadi maneno 174, tunasema kwamba hiyo insha ni urefu, ni robo samahani. Kumaanisha kwamba mwanafunzi hata akiandika insha inayometameta metumetu ndani yake atie mjuzi rojorojo hataweza kuvuka alama 5. Mwanafunzi naye anatumia neno 175 hadi 274, tunasema kwamba hiyo insha ni nusu, kumaanisha kwamba mwanafunzi hawezi akavuka alama 10. Tatu ni kwamba mwanafunzi ambaye anatumia maneno 275 hadi 374, hiyo insha ni robo tatu, huyu mwanafunzi hawezi akavuka alama 15. Mwisho wa siku ni kwamba mwanafunzi ambaye anatumia maneno 375 kwenda juu, huyu ni mwanafunzi ambaye tunasema kwamba ameafiki insha kamili. Kumaanisha kwamba mwanafunzi yeyote yule huwa anapewa uhuru wa kupunguza maneno lakini asiende chini ya maneno 375.